Yalifanyika Kenya ilikuwa imepangwa, walikuwa wanataka withdraw government. Hiyo ilikuwa kuu. Walitumia tu watoto wetu kuwaweka mbele na civil societies kupanga hapo na wakora wengine, ili wakora wale real wafike. Lakini mimi nashukuru Mungu tumetulia, na mimi naona hata Wakenya wameanza kurudi normal, hata Gen Z wenyewe wameanza kuelewa ya kwamba kando na sisi kama Gen Z kulikuwa na wakora wengi sana. Mimi nataka niulize, kama kweli unafanya maandamano ya kusema withdraw finance bill kwa sababu labda ifanye mambo yenye wewe unaona haikufai, sawa, tume withdraw finance bill, itatugharimu tena kama Kenya bado, lakini unachukua hatua nyingine pia kwenda kuvunja mali ya wenyewe. Nilishangaa sana kwanza kuchoma county kama ya Uasin Gishu. It's really embarrassing. Tunaonekana wajinga sana kwa sababu finance bill inaingia wapi na county? Finance bill inaingia wapi na kotini? Finance inaingilia wapi na parliament? Finance bill inaingilia wapi na biashara ya watu? Najua nimesikia watu wengi wakinikashifu. Oh, mwingine alikuwa naona mwingine anasema tunataka tukuje tuchome nyumba ya Sudi. Mimi nilipigia wale mimi najua wao ndio wenye walichochea watoto wetu. Nikamwambia hawa, kuja uchome hii nyumba ya Sudi ndio hiyo kitu iko kwa roho yako itoke na ufurahi. Kwa sababu surely pale kwangu Timba sio vile watu wanasema tu ati ni club. Pale kuna maduka, kuna car wash, kuna pale pa kufanya service magari, kuna hoteli. Tumepoteza wafanyakazi walikuwa wanafanya kazi pale 220. 220 inamaanisha kama mtu ako na watoto watatu ama watano. Hiyo ni kupoteza watu 600 wenye walikuwa wanategemea pale kukula. Lakini kwa sababu ya ujinga na furaha yako kusema lazima tuchome Timba ndio tu jamaa. Sasa mimi ungechoma Timba unafikiri utanikata mkono? Unafikiri utanisimamisha mimi Sudi? Mimi niko na historia na mimi naongea nikiwa hapa Kesses. Mnanijua vizuri. Kuanzia penye nimeanzia mpaka penye niko. Nasikia wengi wanapiga kelele kweli. Ati oh Sudi anakona saa ya bei kali. Sio sijui Sudi ya. Mimi nilinunua hii saa before nikuwe mjumbe. Na huwezi utuambie tukue maskini sisi wote. Ukisimama kule Nairobi uangalie manyumba yao magorofa yote unajua wenyewe ni ya nani? Ukisimama Eldoret uone manyumba yote unajua ni ya nani? Why you pointing Sudi na watu watatu hapo? Siasa ya ujinga tuwache. Na wale walifanya hiyo mambo ilifanyika Eldoret ni wetu tu wa viongozi wa hapa. Na mwingine wa Nandi kutuma pesa fanya uhalifu. So imefanyika. So what? Umefaidika na nini? Hiyo ndio swali nataka tujiulize. Wengi wanapiga kelele ati Sudi anajenga makanisa, anatoa pesa mingi.